Mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita Yanga Sports Club inasemekana wamerudi sokoni kumtafuta mshambuliaji hatari ili kuongeza nguvu katika safu yao ya washambuliaji ambayo imeonekana kuwa butu katika michuano ya Ngao ya Jamii iliyofanyika kule jijini Tanga. Na miongoni mwa majina yaliyopo mezani ni jina la mshambuliaji wa klabu ya Al Hilal ya Sudani, Makabi Lilepo, raia wa DR Congo. Mchezaji huyo ambaye amekuwa na mgogoro na timu yake ya Al Hilal kutokana na kutaka kuvunja mkataba na klabu yake, lakini Al Hilal wao wameonekana kuweka ugumu kwenye swala hilo, kitu ambacho kimesababisha mchezaji huyo kutokuwasili kambini mpaka sasa, na akionekana kwa DR Congo akifanya mazoezi yake binafsi. Na mpaka hivi sasa tunapozungumza, Makabi Lilepo amefuta machapisho yote katika ukurasa wake wa Instagram, huku ikisemekana yupo hatua za mwisho kumalizana na klabu ya Yanga. Ikumbukwe kuwa kama klabu ya Yanga itafanikiwa kunasa saini ya mshambuliaji huyo, basi hataweza kushiriki michuano ya kimataifa kutokana na dirisha la usajili kafu kufungwa kwa timu zinazoanzia raundi ya kwanza ya michuano hiyo. Hiyo ni taarifa ikimhusisha mshambuliaji huyo wa klabu ya Al Hilal kujiunga na klabu ya Yanga, taarifa ambayo bado haijathibitishwa na klabu ya Yanga wenyewe. Asante kwa kuifuatilia Nevi TV, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu.